Habari Tanzania. Naitwa Beatus Maganja, afisa habari wa TAWA. Hapa ni katika bustani ya wanyamapori hai Tabora, maarufu kama Tabora Zoo. Hifadhi hii ina wanyama wa aina mbalimbali, walao nyama, lakini pia wapo wale ambao wanakula nyasi. Miongoni mwa wanyama wanaokula nyama yupo mnyama huyu fisi. Fisi huyu si kama yule fisi wa Simiyu, fisi ambaye alikutwa na plate namba. Hapana, huyu ni fisi ambaye tumemtunza hapa akiwa mdogo kabisa, anaitwa spotted hyena, maana ni fisi madoa. Wapo fisi wa aina mbalimbali, fisi madoa, lakini fisi miraba. Huyu ni fisi madoa. Hawa ni miongoni mwa wanyama ambao tunasema wapo katika makundi ya wanyama wakali na waharibifu. Kitu ambacho hujajua kuhusiana na mnyama huyu kwamba hapa anaonekana akiwa na spots, kwa maana ya yale madoa. Anapokuwa mdogo, anapokuwa amezaliwa, anazaliwa akiwa na ngozi nyeusi kabisa, kwa maana ya weusi kabisa. Lakini kadri anavyozidi kukua, anaanza kupata ile rangi yake ya ukubwani na madoa sasa yanaanza kuongezeka katika mwili wake. Kama unavyomuona, ni mnyama ambaye anapenda kuishi katika mazingira fulani ya mapango, mtengenezea mazingira ambayo ni favorable kwake. Kwa hiyo ni mnyama mwenye furaha ndani ya bustani hii. Ukitazama pale kuna mawe mawe, utatazama namna ambavyo ndivyo mazingira wanayoyapenda. Wanapenda kuishi katika mazingira ya mapango na vitu kama hivyo. Ukienda Simiyu utaweza kuona uhalisia wa kile ambacho tunakisema. Haya ndiyo mazingira ambayo yanamfanya mnyama huyu afurahie kuishi. Utakapofika hapa utaweza kumuona mubashara kabisa akiwa na furaha. Ni mnyama mwenye heka heka na pirika pirika za hapa na pale. Awapo katika bustani hii ni mnyama ambaye anapenda kuzunguka huku na kwenda kule. Hii ni sehemu ya maisha yake. Hata anapokuwa katika hifadhi akiwa eneo la huru kabisa, kawaida yake ni mnyama mwenye heka heka na pirika pirika. Karibu bustani ya wanyamapori hai Tabora uweze kuona varieties za wanyamapori wanaopatikana humu. Asante sana.